Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi leo Februari 3, 2022 ametengua uteuzi wa viongozi mbalimbali. Hao ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar Mhandisi Zena A. Said. Mosi, kwa mujibu wa taarifa hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa Idara ya Utumishi na Uendeshaji katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu Omar Ali Omar. Pili, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu Suleiman Yahaya Ame. Tatu, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ametengua uteuzi wa kamishna wa kazi katika Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ndugu Fatma Idi Ali. Nne, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa Idara ya Jinsia na Watoto katika Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Mimi naitwa Nezia Morris. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.